Na nataka uandike kichwa cha somo la leo. Andika maisha baada ya kufunguliwa au maisha baada ya kuwekwa huru. Kumekuwa na wimbi la watu kuwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Na kuna nyakati mtu anaweza akajiuliza, kwa nini kuna hali ninaipitia haijaniachia? Mwingine anaweza akauliza, nilivyoombewa nilifunguliwa, mara baada ya kufunguliwa hali ikawa mbaya zaidi baada ya muda. Changamoto kubwa iliyopo sasa Wakristo wa leo ni kutokuwa na maarifa kwenye namna ya kumiliki uponyaji. Kuponywa ama kupona ama kupokea muujiza ama kufunguliwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni kuhakikisha kile ulichokipokea kinakuwa chako milele. Hiyo ni sehemu ya pili. Tena inaweza ikawa hiyo ni sehemu ngumu kuliko ile uliyokuwa unaitafutia muujiza. Yaani kupokea muujiza kunaweza kukawa si kugumu kama kuulinda ule muujiza wako uwe wa kwako milele. Adui ameingiza hali fulani kwenye kanisa na watu wamewaweka katika hali ya kuwafanya waone kanisa kama ni sehemu fulani ya makongamano ambapo mtu anaenda anapokea uponyaji halafu anaondoka. Kumbe kupokea uponyaji ni kitu kidogo sana. Kulea ule uponyaji na kuulinda uponyaji uwe wa kwako ni kitu kikubwa zaidi ya vile ulivyokuwa unatafuta uponyaji. Inafikia kipindi mtu hadi anaanza kutupa lawama kwa mchungaji. Ambia, huyu mchungaji anakuaje? Anakuombea leo unapona leo, kesho tena unashangaa tena umekuja unaumwa tena, anakuwekea unapona kesho tena. Sasa hapo mchungaji anahusika na nini? Ulipoachana na mchungaji ulikuwa umepona. Uliporudi nyumbani ugonjwa umekurudia. Unayemlaumu ni nani? Ni yule aliyekuombea ukapona ama ni wewe ambaye ugonjwa umekurudia? Sasa ni lazima kanisa liwe na ufahamu. Napata picha mahali hapa, pana nguvu za Mungu za ajabu. Nikikutamkia tu lazima kuna kitu kinatokea ndani yako. Lakini kuna nguvu kubwa inayotakiwa kushikilia kile ulichopokea. Sasa nataka twende tukasome maandiko. Nataka ufungue katika kile kitabu cha Luka sura ya 11. Luka sura ile ya 11 mstari wa 24. Tutasoma hadi ule mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata akifika akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ni maisha baada ya mtu kufunguliwa ndio inaelezewa hapa. Lakini na Yesu pia alitoa maelekezo kwa mtu aliyefunguliwa. Ukafungua katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14. Ukitaka kusoma kuanzia kule mwanzo utakutana na mtu aliyeponywa. Alafu ule mstari wa 14 Yesu anakutana na mtu aliyeponywa, anampa maelekezo. Umefika? Maandiko yanasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Anaelezea maisha baada ya huyu mtu kuponywa. Na Maelekezo yanaeleza kwamba kilichokuwa kinamfanya yule mtu aliyeambiwa amepona, kulikuwa kuna roho chafu ya ugonjwa nyuma yake. Alivyoambiwa pokea uponyaji, ile roho ikafanya nini? Ya uharibifu ikaondoka. Mara baada ile roho kuondoka, tunarudi kwenye maandiko tuliyoyasoma kwenye kitabu cha Luka kwamba yule pepo mchafu aliyemuondoka mtu aliyepona huwa haendi mbali, anakaa, anazunguka, anaangalia, alafu ana target ya kwanza anaiangalia nyumba alikotoka. Akiangalia ile nyumba alikotoka, anaangalia kama imefagiwa, imewekwa mazingira mazuri kwa yeye kurudi. Kama ile nyumba imekuwa katika mazingira ya yeye kurudi, maandiko yanasema huwa harudi peke yake. Maanake alivyokuwa peke yake ulimfanikiwa kumtoa. Alivyokuwa peke yake ulipata wepesi ukafika hadi kanisani. Alivyokuwa peke yake ulikuwa una uwezo hata wa kuwasiliana na mchungaji na kuambia mchungaji, nakuja, naomba tuonane leo. Alivyokuwa peke yake ulikuwa na uwezo hata wa kusema hivi, daladala hii ni ya wapi? Ya Sinza, wacha niingie ili nifike. Sasa kwa sababu alivyokuwa peke yake yule pepo ulifanya kwa namna iwayo yote akatoka. Sasa safari hii hiyo nyumba kwa kuwa anaipenda hayupo tayari kutoka. Anaenda kutafuta mapepo mengine 7 yenye uharibifu kuliko yeye, na yeye jumla wanakuwa wangapi? 8. Wanakuja kuweka makao kwenye hiyo nyumba ambayo ndio yawezekana ukawa wewe au mimi. Alafu maandiko yanasema hali ya mtu yule sasa inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kwa sababu gani inakuwa mbaya? Kama hilo pepo lilikuja lilikuwa peke yako kwa ajili ya kushikilia kiuno ama kichwa ama tumbo, sasa linakuja na lingine la kukufanya usisome Biblia, linakuja jingine la kukufanya usichukie kanisani, linakuja na jingine ambalo wanagawana kiasi kwamba unataitiwa uko nyumbani, hutaki kwenda kanisani, tumbo linauma, hutaki kupiga simu. Ukipiga simu, kuna mwingine wengi tu wanashuhudiaga wakiwa wametaitiwa, wakipiga simu yangu wanaangalia kwenye phone book zao hawaioni jina. Yaani wanatafuta kabisa Pastor Myamba, anaandika kabisa hivi ni Myamba, ni Myamba, ni Myamba, Myamba na uhakika na search. No, hamna huyo mtu humo. Wewe inastaki. Inastaki kabisa. Pastor Myamba inakaa inaonyesha Pastor Myamba lakini imetulia. Yale ni mapepo ambayo sasa ukiona hivyo sio lile la mwanzo. Yamekuja sasa dozen with a division of labor. Vizuri kabisa kwamba huyu mtu asichomoke hapo. Asichomoke. Sasa maandiko yanapoeleza uponyaji halisi wa mtu, haupo kwenye namna ambapo unawekewa mikono na kusema tumbo lilikuwa linaniuma saizi haliumi. That's well and good, lakini haiishii hapo. Ile ni kitu cha kwanza. Kuna namna kwanza kuulinda ule muujiza wako wa uponyaji uliopokea ili usije ukaupoteza, number one. Namba mbili, lisije likaja baya kuliko lile la kwanza. Namba tatu, hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Kama mara ya kwanza ulikuwa unaweza hata kuomba mwenyewe kidogo ukakemea kemea, yakija saba, kuna lingine lazima litashikilia mdomo, lingine litashikilia mawazo. Na likishakamata mawazo, akili yako ikikamatwa, hali yako ya mwanzo inakuwa mbaya, hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Na haya mambo usiyachukulie kikawaida, nisikilize vizuri sana. Maisha baada ya kupokea muujiza wako ndio kitu muhimu kuliko kitu kingine chochote. Siku uliyofunguliwa, angalia ulifunguliwa lini, life after. Hali yako ili endelee kuwa njema. Maisha baada ya kuwa umefunguliwa haiwezi kukusaidia ukaenda mahali ukaombewa alafu ukapokea muujiza kama hakuna strategies za wewe kukua kiroho ili uweze kusikia neno. Lile neno likusaidie, likujenge.
Likuimarishe ili mapepo yatakaporudi kuangalia kwenye ile nyumba alipotoka, yanakutana na ratiba ya maombi, yanakutana na ratiba ya kusoma neno, yanakutana na ratiba ya kufunga na mambo mengine. Sikiliza nikwambie, mahali hapa naomba nikwambie injili isiyogoshiwa, unielewe vizuri. Kama kuna mahali utaombewa halafu usipewe strategies za kulinda muujiza wako, ni kazi bure. Tena wamekuingiza kwenye shida. Maanake ulienda na kapepo kamoja, wamekutafutia shida ya kuja kuya hold mapepo 8. Ndio maana Yesu akatembea mpaka akamuona ule bwana hekaluni, akamwambia njoo njoo, kuna kitu nilisahau kuambia, angalia usitende dhambi tena, lisije likaja lile baya kuliko hata lile ulilopokea uponyaji. Ndio message ya Yesu aliyokutana naye yule bwana aliyeponywa. Number one, the message, how huyu mtu anaweza akalinda uponyaji wake. Sikiliza nikwambie, hakuna kitu ambacho kina organization ya ajabu kama kuzimu. Shetani yuko organized kukuharibu kuliko unavyoweza kujifikiria. Anakamata ratiba yako, anakamata hiki, na ndio maana kuna wengine wana struggle. Kwa sababu gani? Unakuta yeye yupo kwa ajili ya kupokea muujiza. Amekaa hivi, yani amekaa kwa ajili ya kupokea muujiza, akiombewa akipokea muujiza anapotea. Siku ukimwona tena ujue alichokuwa nacho kimepotea, anakuja kukitafuta kingine. Hali yake ukimwangalia ni mbaya kuliko ile. Sasa naongea haya kwa sababu gani? Tunaenda kuingia mwaka wa ajabu sana 2022. Kama hatutakuwa na namna ya kulinda vile vitu, itafikia kipindi unajikuta unapokea leo, ukipoteza ndio umepoteza moja kwa moja. Lazima ni tupate watu waliokuwa well trained kwenye namna ya kuweza kulinda miujiza yao. Yaani wajue ya kwamba mimi, uelewe ya kwamba hii nyumba kuna nyakati adui alishawahi kuimiliki. That's number one. Lazima uelewe. Na uelewe ya kwamba huyu adui ambaye aliimiliki ameondolewa kupitia maombi fulani, kupitia kuwekewa mikono, kupitia labda mimi nilipofunga, lakini huyo adui hayupo mbali, yuko anaiangalia hii nyumba. Hiyo ni awareness ambayo lazima Mkristo awe nayo. Halafu ajue ya kwamba ni lazima kuwe kuna ratiba ngumu ya kiroho inayoendelea ndani yako, ili yule anayeangalia arudi asipate nafasi ya kurudi. Ukishakuwa na mambo matatu hayo, wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Nenda mahali popote, wewe ni mshindi. Kati ya kitu ambacho kanisa la sasa limefeli, si kuwaombea watu, kwa train watu namna ya kuishi mara baada ya kupokea muujiza. Na ndio maana unakuta watu wengi wanatangaza tangaza kwamba jamani, njoni njoni muombewe, njoni. Is that, hiyo isiwe agenda. Agenda ya kuombewa na mtu kupokea uponyaji ni agenda nzuri sana, lakini si kama ya kumtrain mtu mara baada ya kupokea huo muujiza. Kwa sababu akiponyoka akaondoka kwenye line ya kulinda muujiza wake, hali ya yule mtu haitakuwa kama ile ya mwanzo. Angalia alivyoteseka mwanzo. Pepo lilikuwa moja. Hasa au mapepo yalikuwa mawili. Just imagine kila pepo likarudi na wenzake 7. 8 mara 2 ni ngapi? 16. Mawili tu yalikutoa jasho, uhemi, umekaa hivi kama umechanganyikiwa, yameingia 16. Mabaya kuliko yale mawili yaliyokuwa yanakutoa jasho. Hali ya huyo mtu inakuwaje? Kwa watu wengi unakuta wako kwenye hali mbaya, si kwa sababu kuna kitu kikubwa wamekifanya. Wapo kwenye hali mbaya si kwamba kuna dhambi kubwa wameifanya kuliko ya mwanzo. Wapo kwenye hali mbaya kwa sababu mapepo yaliondoka mawili yamerudi 16. Hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Mapepo yanakamata hadi fahamu, hadi akili. Juzi nimecheka, nimekaa hivi ofisini pale, nimecheka huku nasikitika. Yaani nikajua kwamba kumbe yale mapepo yakijaga dozen, mengine yanatangulia hadi kichwani kama malaria. Zimekuja kapo, imekuja kapo moja. Nina solve nayo tatizo pale. Kapo ambayo ilikuwa ina Mungu. Wakarudi nyuma, hawakuonekana kanisani kwa muda.
Halafu baada ya muda sasa wamekamatwa huko, Roho Bwana akamenionyesha, nikawaita. Nilivyoita nikamwambia njooni, wakaja pale. Wote wamekuja pale, nikamwambia nyinyi sikilizeni. Nimeonyeshwa kwenu kuna shida. Nikawaeleza eleza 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 yale niliyoyaona. Wakasema kweli. Kweli kabisa mchungaji. Hata juzi tumeenda kwa mganga wa kienyeji naye ametuambia hayo hayo. Nilitoka. Nilichoka. Yaani nilichoka kwa sababu gani? Ni watu ambao wamekuwepo kanisani kwa muda mrefu. Na wao baada ya kuongea kipindi mimi nashangaa wakaanza kubishana. Kwani yule si mganga kwanza alisemaje? Wewe si ndio una makosa? Na sasa wewe wa pili, wa tatu. Wakaanza kubalance sasa ni wangapi walisema huyu ana makosa. Kwa hiyo wakaanza kunifunulia ni kwa namna gani walizunguka kutafuta source ya tatizo. Nikawaambia, nikamwambia hivi ninyi njooni. Nikamwambia hebu naomba kwanza mtulie. Hivi ninyi ni mara ngapi mmeona ishara na miujiza mahali hapa? Ni mara ngapi mmeona watu wakipokea uponyaji mahali hapa? Ni mara ngapi mmeona watu wakifunguliwa mambo makubwa na ya ajabu mahali hapa? Hivi kilichowafanya mpaka ninyi muone haya yote na nguvu ya Mungu iliyopo hapa haina majibu kwenu mpaka mkaenda kwa mganga wa kienyeji? Tena sio mmoja, watatu, wanne. Mlikuwa mmepigwa na nini? Wametoa macho hivi. Hata hawaoni. Unajua ndio hapa nasema mapepo yalikuja dozen. Kwa sababu mengine ameshikilia hadi akili, mengine ameshikilia tafakari, yani ameshikilia kila kona. Kwa sababu hata mpaka naongea hivyo wote wawili hawajaona kosa walilolifanya, wanaona ni sawa. Mmoja akanijibu akasema, baba alikuwa ni katika hali ya kutafuta ukweli kabisa. Wameenda kwa mganga kienyeji. Sikiza nikwambie. Nataka nikuambie kitu kimoja. Usipolinda muujiza ulio nao, usishangae kuona mtu uliyekuwa unamwamini kiroho ameenda kwa mganga kienyeji. Ujue yalivyorudi yale mapepo yalirudi dazani. Kuna mengine huwa yanarudi yanashikilia wapi? Akili yako inakuwa iko controlled. Kama yale magame tunaonaga unafanya hivi. Kama ushindi ndani ya mwamini upo kwenye maisha. Listen to me very careful. Yesu akasema hivi, mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Maana yake ni nini? Wale watu mtakao waongoza sala ya toba, kamilisho la kutumwa kwenu ni kuwafanya hawa watu wawe wanafunzi, kwa maana ya life, waweze kuishi. Yaani mimi leo nikikuongoza we sala ya toba hapo, bado sijatimiza ile agizo la Yesu. Kwa sababu sikuambiwa nije nikuongoze sala ya toba, niliambiwa nikufanye uwe mwanafunzi, na ndio ninachoendelea kukifanya saizi hapo. Unavyonisikiliza kuna kitu kinakugeuza unakuwa mwanafunzi. Hichi ambacho nakiongea kina uvuvio wa roho. Ile roho inapoingia ndani yako kuna namna inakugeuza unakuwa mwanafunzi. Kuyaishi yale ambayo ninayaongea, kujua ya kwamba mapepo yakija huwa yanakuja dozen, yamejikamilisha. Yakikushikilia mengine yanakushikilia hata huwezi kwenda mahali popote, hata kuja kanisani. Mimi kuna watu nimeshawaombea, ukiwafuatilia sana kuna wengine wanakublock. Hilo pepo linalokupa ujasiri wa kumblock mchungaji linatokea wapi? Ni akili ya mtu binafsi hiyo. Mmoja akaniblock. Alivyo ni block nikaambia malaika na kutuma kwenye simu ya huyu mtu ukani unblock. Ndani ya dakika kadhaa nikasema hello, vikaonekana vitiki viwili. Sikiliza, ukigoma kuendeshwa kistaarabu unaendeshwa kibabe. Na ubabe wa rohoni Yesu alishanipaga hiyo neema. Ninaweza nikakuita kutoka nyumbani kwako bila kukupigia simu. Nikaambia Roho Bwana kama uishivyo, huyu mtu leo aje na ukaje. Kwa sababu nilijisikia tu kama nije nije hivi.
Nikikutumia message njoo usije, kitakachofuatia nitamwambia Roho Bwana afanye nini? Akulete. Akisha kuleta ndipo utajua kwamba ulimwengu huu sio wababe wala wanaonyanyua vyuma wale. Kuna wababe wa rohoni pia. Unaendeshwa kibabe. Kwa sababu gani? Kuna nyakati pasipo ubabe mapepo yameshakuja kwako dazani, mengine yameshikilia hadi simu, mengine hadi yameondoa namba yangu, yamebadilisha jina, yameweka hiki. Usipoendeshwa kibabe, tumekupoteza wewe. Lazima ifike kipindi, kuna nyakati lazima ifike nyakati ambayo mapepo yakikushikilia lazima ujue likiondoka mtu azibe milango, akizubaya na kuja dazani. Hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo. Hello? Life. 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 Tolee mfano mmoja tu. Kuna mtu, kuna huyu nilikuwa namwambia sasa hivi. Kuna hali fulani alishakaa kwenye mstari. Halafu kikatokea kitu kama wakakwaruzana, kama kupishana tu lugha na wale waliopo pale. Nini kilitokea?
Ilikuwa Jumapili baada ya ibada. Mimi sikuwepo kabisa Kigamboni, alikuwa na rafiki yake mwingine. Kwa hiyo kutokana na hali fulani mimi nikawa nimefikiri jambo, nikamwambia wafanye kwa namna hiyo ambayo nilikuwa nimefikiri ilikuwa ni njema zaidi kwao. Lakini akanijibu kwa namna fulani, nikakwazika kweli kwa kumwazi. Lakini sikutaka kuongea kwa sababu ya ile hali nilokuwa nayo. Nikamwambia nipe niongee na rafiki yako. Vile alivyonijibu mimi na yule rafiki yake alikuwa amekwazika pia. Kwa hiyo hatukuongea wote, sio mimi wala sio yule rafiki yake, wote hatukuongea. Ilikuwa Jumapili jioni. Kwa hiyo hiyo Jumapili jioni wakaachana na huyo rafiki yake, rafiki yake akawa ameenda sehemu nyingine, yeye akawa amebaki peke yake. Jumatatu asubuhi akanitafuta, akaniambia kuna vile nilikujibu jana ulikwazika. Nikamwambia kwa ukweli wake ndio nimekwazika. Lakini nilikuwa najaribu, yani ninajaribu kukuelewa, ndio maana unaona sijaongea jambo. Lakini haikuwa sawa, ilipaswa iwe hivi, ilipaswa iwe hivi. Nikajaribu kushare naye vile nilikuwa nafikiri kulingana na lile jambo. Akawasiliana pia na yule rafiki yake kwa habari ya kumuomba msamaha na nini. Lakini sasa ndani yake kukaingia ile hali ya akahisi kama sisi tulikuwa tunamwazia kwa ubaya, akahisi kama sisi tulimpokea kwa kumtazama kwa namna fulani isiyo sawa. Hiyo namna ikatengeneza kwazo jingine ndani yake. Hayo mawili yalipotokea, yani sisi tulipokwazika naye, yeye alipokwazika naye kwa kitu kidogo sana, ni kidogo sana kweli. Hiyo Jumatatu saa 5 asubuhi nikaona text kwenye simu yangu, na bahati mbaya simu yangu iliingia kwenye maji. Kwa hiyo nimefanikiwa kuja kuitoa wakati ina hang kutaka kuzima na nini, ndo naona text yake, alafu anasema mimi nimeondoka, msitafute kujua niko wapi, inatosha, ninawashukuru tu kwa hivyo mlivyojitoa kwangu, inatosha sasa, msitake kujua niliko. Alafu ikaishia hapo. Nikajaribu kumpigia hakupatikana, ilikuwa ni saa 5 asubuhi, hakupatikana. Baada ya hapo nikamtafuta yule rafiki yake. Akaniambia mimi sijawasiliana naye leo, tumewasiliana tu kidogo asubuhi, tumeongea issue ya jana, lakini tuliongea tu vizuri, yakawa yameisha. Nikamwambia muendelee kumtafuta, mimi simu yangu inazima. Kweli ikawa imezima kwa sababu ilikuwa ina maji ndani. Baadaye mchana nilikuwa nimekuja huku mjini, nikawa nasikia tu kwenda Kigamboni. Najiuliza sasa Kigamboni nikienda naenda kufanya nini, lakini nasikia tu kwenda Kigamboni. Kwa hiyo nikawa nimeondoka naenda Kigamboni. Niko posta, yule rafiki yake ananitafuta. Wakati huo nimeshamshirikisha kwamba huyu mtu hayuko nyumbani, lakini mimi sina mashaka sana kwa sababu ninajua hana sehemu nyingine ya kwenda. Lazima atakuwa ameenda kwa ndugu zake fulani maeneo ya Twangoma kule juu, basi hakuna namna nyingine. Kwa hiyo mimi nikawa najua tu kwamba nitamfuata kule Twangoma, maana ndiko aliko. Lakini haikuwa hivyo.
Ukamkuta wapi?
Nilikofika kumkuta sasa hiyo saa 9 niko naenda Kigamboni kwenye pantoni, yule rafiki yake ananipigia simu, ananiambia nimempigia sasa hivi kapatikana, lakini hawezi kuongea. Nimefanikiwa kuelewa neno moja tu katika kulia, na maana analia sana. Anasema sijui niliko, ninaombeni msaada. Mimi nikampigia kweli akapatikana.
Amepatikana haongei, hatukuweza kuelewana. Ikabidi nikate simu, nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu naomba saidia haya mawasiliano yafanyike. Nikampigia tena akawa anaweza kuongea lakini kwa shida sana. Uko wapi? Ananiambia sijui niliko, sipaelewi hapa mahali, sijui nimefikaje, miguu yangu haitembei, yani si feel, sioni kama nina miguu. Alafu nimekaa tu hapa sielewi. Nitoka ile saa 5 aliposema naondoka, huo muda ni saa 9. Ile Jumatatu mvua inanyesha, nilikwenda kumkuta ni kwenye pagali fulani, ni nyumba ile inajengwa haijaisha ya muda mrefu, haijaezekwa, haina chochote.
Mkamkuta wapi?
Yuko kwenye kachumba fulani amebanwa pale, hatingishiki. Ndio tukamkuta pale. Hiyo ni saa 1 kasoro jioni.
Na walikuwa wanasema wanataka kumfanya nini saa 9 usiku?
Na kumbe agenda ilikuwa ule ufarakano utokee, achukuliwe afichwe kule saa 9 usiku auawe. Kwa hiyo tulipomkuta pale tukaenda kugombana tena nyumbani, ndo mpaka tunawasiliana na baba, baba akatusaidia. Saa 9 usiku ilikuwa aondoke. Kwa laiti Mungu asingetusaidia kumpata pale, maana ingekuwa agenda nyingine sasa.
Nah. Amen. Okay, nimwambie aseme hivi kwa sababu kuna kitu nataka tu niongee hapo kutokana na somo letu la leo. Alikuwa yuko salama kabisa, lakini kuna vitu vinamwangalia. Pepo mchafu amtokapo mtu huenda mahali pasipo maji, huiangalia nyumba yake. Hakuna namna anaweza karudi. Hakuna namna. Ni mpaka warushe kitu, warushe kitu, warushe kitu. Halafu ile faraka ilipoingia, ndio hapo maandiko yanaposema nyumba imesafishwa tayari kwa mapepo kufanya nini? Kurudi. Kwa hiyo kama kusingekuwa kuna hali ya kukwazika, yale mapepo asingepata nafasi ya kurudi. Kwa hiyo yale makwazo yaliletwa letwa tu imradi ile nyumba ichafuliwe kwa wao waweze kuwa ni mahali pasafi kwao kurudi. Na ndio maana hali yake ilikuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo, kwa sababu na ukweli kama kusingekuwa kuna strategy nyingine zote zilizofanyika wangemuondoa. Lakini hakuna namna, kama nyumba imesafishwa, kuna maisha ya utakatifu yanaendelea, umezuia makwazo na kukwazika, umezuia uchungu kuwaweka watu ndani ya moyo. Yale mambo yote ni nyumba inaleta mvuto kwa mapepo yaliyoondoka kurudi. Na ndio maana Mungu anasema hivi, yeye husamehe dhambi kwa ajili yake mwenyewe. Hata wewe kuna nyakati lazima uelewe ya kwamba mtu akikukosea unasamehe dhambi alizo za mtu aliyekukosea, sio kwa ajili ya yule mtu, kwa ajili ya usalama wa nyumba yako. Usipomsamehe yule mtu unajihatarisha wewe. Kuna mapepo aliondoka hata miaka 2 yatarudi tu. Kwa hiyo huwa hatukai na kuyatengeneza, huwa hatuwaachilii watu kisa tunawaonea huruma ama tunawapenda wale tuliowashikilia. No, unaachilia vitu kwa ajili ya usalama wako. Unasamehe mtu kwa ajili ya usalama wako. Unamsamehe mme wako ama mke wako kwa ajili ya usalama wako, kwa sababu mara utakapomshikilia unasema amenikosea, acha tu tupambane tuone tu tutakapofikia. Usidhani ya kwamba utafikia mahali salama, utafikia mahali pabaya, utajikuta ndani ulikuwa uko salama, ghafla una mapepo 26. Lazima mtu wa rohoni uelewe jambo linapokuja, utafsiri ya kwamba nini hiki. Mume wako amekuja ameanza kukuongelesha tu vibaya, lazima utafakari, useme hiki ni nini? Huyu ni plani za pepo mchafu kutaka kufanya nini? Kurudi. Unasema nimekusamehe. Sio nimekusamehe. Nimekusamehe. Ukifanya hivyo ukifanikiwa, hesabia dakika 10, utashangaa shwari kuu na mume wako anakuomba tena msamaha. Kwa sababu gani? Umemshinda shetani. Na taratibu ziko hivi, ukimshinda shetani malaika huwa wanakuja na kukutumikia. Ndio utaratibu ulivyo. Sasa angalia ni kwa namna gani unaweza ukailinda nyumba yako. Kuna namna gani hivi kwa kweli somo hili ukilielewa utabaki umemshikilia mtu. Utabaki umesema ngoja tuone tu mwisho wake. Utauona huo mwisho wake kwenye uharibifu ndani ya maisha yako. Kama kuna mtu amekukwaza na akasema wacha tuone mwisho wake, huo mwisho wake hautauona kwa yule mtu, utauona kwako, kwamba utaona mapepo yamerudi na hayatakuwa chini ya 8, kwa sababu kwa hesabu kama lilikuwa 1 yanarudi 7, jumla inakuwa ngapi? 8. Kwa hiyo kwa uchache wake ni ngapi? 8.
Hali yako inakuwaje? Mbaya kuliko ile. Listen to me. Hakuna kitu ambacho mwamini anatakiwa awe na ufahamu nacho kama maisha ya rohoni, maisha ya Yesu. Hebu soma Biblia, yaangalie maisha ya Yesu, life of Christ. Yeye alitufundisha nini? Angalia alivyofundisha kwa habari ya upendo. Upendo unahifadhi nguvu ndani yako. Kusamehe, hauwezi ukasamehe kama hauna upendo ndani. Maandiko yanasema dhambi, upendo husitiri wingi wa dhambi. Na ukishakuwa na upendo umeziba mwanya wa adui kuingia hapo ndani. Ukimpenda Mungu, maisha ya ibada. Hivi unajua kuna watu mpaka leo mpaka wafuatiliwe ndio wanakuja kwenye ibada. Mwingine mpaka yani kuna namna fulani mpaka ang'ang'anizwe ndio anakuja kwenye ibada. Lakini kumbuka, kuja kwako kwenye ibada sio maisha ya mtu, ni maisha yako binafsi. Sisi hapa tuna zile cell groups ambazo kila siku ya Jumamosi watu wanakutana wanaomba. Kuna watu wengine hawaendi na kuna wengine hawaji kabisa. Kuna wengine hawana umuhimu wa kuja na kuna wengine bado wanakuja hapa kama wanaenda kwenye makongamano. Lakini kumbuka, ukija hapa kama unakuja kwenye makongamano unajihatarisha. Amua kuwa Mkristo basi, unaishi kwenye utaratibu. Amua kuanzia leo kudhibiti maisha yako ya rohoni. Amua kuanzia leo kuwa mtu ambaye ratiba zako adui hawezi ingia na kuleta uharibifu. Amua kuanzia leo, kwa sababu kuna nyakati ambazo unaweza ukajikuta mwaka unapita maisha ni yale yale, kwa sababu umeamua kuishi kwenye utaratibu ule ule wa mwanzo. Kuanzia leo amua kuishi kwenye ratiba za Mungu, alafu uone. Uzuie nguvu za giza zisiguse maisha yako, utembee ukiwa salama, maisha yako yawe salama, adui asiguse maisha yako. Alafu utaona hautakuwa na sababu za mtu kuambiwa utabarikiwa, pokea pokea pokea. Hapana, life tu yenyewe ina encourage vitu kuja. Life inaleta vitu. Kuanzia leo amua ibada kwako iwe ni kitu cha kawaida cha kupenda. Jumatano ujue ni siku ya ibada mahali hapa. Uwe unaelewa ya kwamba Jumatano naenda zangu kwenye ibada, ujisikie amani. Ratiba zako za kuomba je? Ratiba zako za kusoma neno je? Ujue kwamba kuna maisha yanayotakiwa kulindwa ili mtu mmoja atunze muujiza wake. Nataka nitamke neno la baraka. That's number one. Namba mbili, utalilinda hilo neno la baraka kwa namna gani? Kama unaweza ukalilinda hilo neno la baraka, nitalitamka neno la baraka saizi, halafu utaona mpaka wiki ijayo, mpaka leo utakuwa kuna namna utashuhudia. Kama kuna mtu anataka ajaribu kuishi wiki hii, alinde ile hali fulani ya utakatifu ndani yake, alinde maisha fulani, niko tayari kutamka neno la baraka. Wangapi wamenielewa siku ya leo? Uko tayari kuishi maisha kuutunza muujiza? Upo tayari kukaa kwenye ratiba ya Mungu? Upo tayari kuhakikisha nyumba yako adui harudi tena? Namna gani? Nipe maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Mkakati nilionao ni kutembea katika ratiba ya Mungu kwa kuomba muda wote, kusoma neno, kumtafakari Mungu, kwenda kwenye ibada na pia kumsifu Mungu kila wakati. Na pia kujitenga na yale makundi ambayo yatanifanya nitoke katika uwepo wa Mungu.
Kujitenga na yale makundi yanayokufanya utoke kwenye uwepo wa Mungu. Ujue ya kwamba kuna watu wengine, makundi mengine yanakuchafua. Safi sana, asante sana. Mwingine?
Hiki ambacho nimekipokea cha kwanza ni samehe wale wote ambao wamenikosea, na pia niepuke kumkwaza mtu wala kukubali makwazo, na pia kingine niweze kuishi maisha yenye utakatifu katika kusoma neno, kuomba na kupenda kuhudhuria ibada bila kukosa.
Safi sana. Pige makofi Bwana Yesu naye. Amesema usikubali kumkwaza mtu wala.
Yaani huwa anapokea kesi za kitoto sana, alafu anazipiga pembeni huko. Mtu anakuja, yani mimi nimekwazika sana. Kwani ukikwazika hivi, unapomtisha mtu kwamba umekwazika, ukikwazika ni sifa hivi? Siku hizi kukwazika ni sifa. Hivi unaposema umekwazika ni sifa. Unaenda hadi kwa mchungaji bila aibu, unaenda kutangaza kwanza umefanya nini? Huwa najua naongea, huyu ni mtoto wa kiroho mchanga kabisa. Naambia nyie watendakazi, leteni hizo mbeleko. Ni mbebe. Kwa sababu anakwazika. Hivi mpaka leo kuna mtu anakwazika hapa? Usiseme wapo, kama ni wewe sema mimi. Kuna mtu anakwazika hapa? Anasema kwa kweli uaga, lakini kuanzia leo sikwaziki tena. Nyi wa rohoni zaidi. Mungu awasaidie. Usikubali kufanya nini? Leo si umejua hilo, pepo mchafu anaiangalia nyumba. Kwazo linatumwa ili likupige. Kwa hiyo usikubali kufanya nini? Mimi niite majina yote. Itawezavyo. Hapa ili nijiwe. Wewe ita. Fanya ufanyavyo. Nipo hivi hivi unavyoniona hivi, nipo hivi. Hivi hivi. Na ukijichanganya unachomolewa hivyo vipepo, unakaa pale. Kwa sababu gani? Ninajua ya kwamba ndani yangu mafuta ninayalinda kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo sikubali kukwazika wala siko tayari kumkwaza mtu. Mungu anisaidie. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi mkakati wangu ni kwamba unapopokea muujiza usitende dhambi tena. Kama ulikuwa unatenda dhambi na kupasa uache, wale mapepo wasije wakakurudia tena na ukatenda dhambi kubwa kuliko ile.
Amen. Amen. Ehe. Na mapepo yake kurudia unamlaumu nani? Mchungaji hana upako.
Unajilaumu mwenyewe kwa dhambi yako.
Ehe. Mwingine?
Mkakati wangu kuanzia leo ni kwamba cha kwanza ni kuhakikisha nadhibiti malango yote ya uharibifu, hasa yale ya tafakari na yale ya maamuzi ambayo yatanipelekea kufarakana na uwepo wa Mungu au kufarakana na Mungu mwenyewe na kuruhusu nguvu za adui au hila na uharibifu kuingia ndani yangu. Kwa cha kwanza ni kudhibiti malango yote ya uharibifu yasipate nafasi.
Amen. Kuna watu, kuna mtu mmoja huwa anasemaga hivi, nilikuwa naye anasema mimi nataka nikienda sehemu nipate yale mafundisho mazito Bwana, yale ambayo unasema kipindi hicho unajua Musa alivyokutana na Harun kilichotokea, unajua pale katikati nini, ndio anataka kuyasikia yale. Sikiliza, hayo mafundisho mazito ni yepi? Mazito ni haya ya mtu kulinda nyumba yake mapepo yasirudi. Haya ndio mafundisho mazito ya kumfanya mtu awe na mwendelezo. Mwambie jirani yako, mwendelezo ni njia kubwa ya kulinda nyumba yako mapepo asirudi. Kuna wengine wanakuja leo kwenye ibada, anakaa wiki moja, ya pili, ya tatu anakuja, anakaa wiki moja, ya tatu tena, ya pili anakuja. Yaani anakuja kwa kudonoa. Unaiathiri nyumba yako. Ukija mahali hapa unachokisikia kinaenda kuijenga nyumba yako isipate madhara. La sivyo utajikuta maisha mwaka 2022 unaisha, 2023 unaisha, halafu baadaye unaanza kusema mimi niliokokaga miaka ile kipindi kile. Haina maana hiyo. Haleluya. Mwingine wa mwisho tafadhali.
Mi nimejifunza kuwa na ratiba ya kimungu zaidi, timetable, niwe na ratiba ya timetable kwamba nipange kazi, muda ambao wa kusoma neno na muda wa kusali, kwamba ni masaa mangapi natakiwa nisali na ni masaa mangapi natakiwa nisome neno, ili kusudi shetani anapokuja anikute niwe wa moto, asiweze kuingia.
Safi sana. Akute wa nani? Wa moto. Ni wangapi hapa ni wa moto muda wote? Wangapi wanasema sina uhakika. Wangapi wanasema sometimes yes, sometimes no. Mwingine asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mkakati wangu ni kulinda maisha yangu ya rohoni ili madhabahu iliyoumbika ndani yangu isiharibiwe na isiingiliwe na uharibifu wowote. Kwa hiyo natakiwa kukaa uweponi mwa Mungu, kuhudhuria ibada, kusoma neno na kuwa na ratiba ya maombi muda wote.
Amen. Wangapi wameshawahi kuwazikaga siku nzima?
Kuna kitu kilishawahi kutokea ukakwazika siku nzima? Iliyekuta ishakuta hivi, ile kukwazika siku nzima huwa ina maana gani kwenye ulimwengu wa roho? Nataka mtu mmoja atusaidie. Kukwazika siku nzima ina maana gani kwenye ulimwengu wa roho? Lona.
Inaharibu ratiba zote za kimungu ndani yako.
Inaharibu ratiba zote.
Kukwazika siku nzima kunaenda kuua madhabahu ya Mungu iliyojengeka ndani yako.
Pale unapokwazika huwa unahisi ni nini huwa kinatokea? Ni nini kinafanyika pale unapokwazika? Yaani ule muda umekwazika ni nini huwa kinafanyika? Dakika 20 za nyuma umekwazika kabla kuingia kwenye maombi. Unadhani maombi yako yatakuwa sawa na ya masaa 3 yaliyopita ambapo hujakwazika? Hayawezi yakawa sawa, si ndivyo? Sasa hivi kipindi tumekwazika pale huwa ni nini kinaendelea? Ndio ninachotaka kujua.
Kipindi umekwazika, kwanza Roho Mtakatifu anaondoka. Alafu milango ya uharibifu inafunguka na kuingia kwako, kiasi kwamba huwezi hata kuomba wala huwezi kufanya jambo lolote, na ndipo unaposababisha sasa matatizo kwako na kwa wengine.
Very good. Ndio hilo jibu nilokuwa nalitafuta, kwamba kipindi umekwazika ndipo ambapo adui anafungua milango ya uharibifu kwako. Swali la mwisho na naliuliza, ukizuia kukwazika ni nini kinatokea?
Shalom. Mtu akikukwaza ukapuzia, obviously milango ya adui haitafunguliwa.
Milango ya adui. Sasa kwa somo la leo la pepo mchafu amtokapo mtu huenda pasipo maji, huangalia nyumba yake. Huwa anaangalia nini? Kwa mfano ni kitu gani anachokiangalia kinachompa uwezo wa kurudi?
Hasira.
Hasira,
Chuki pia.
Na chuki, Hivyo ndio ukifikirudi mapepo yanafanya nini? Yanarudi. Kingine?
Kiburi.
Kiburi, Wivu,
Wivu.
Uongo.
Uongo.
Na ukienda ukazini.
Ukazini.
Kushikilia, kutokusamehe.
Kushikilia, kutokusamehe. Mwingine?
Kitu ambacho anakitazama ni mawazo mabaya, tafakari.
Mawazo mabaya, tafakari. Kuna watu wanakaa hivi anakuangalia hivi. Hey, yeah, kinachoendelea humo. Shetani mwenyewe hadi anaogopa sasa hivi, turudi tusirudi, mbona kama katushinda. Katushinda ubaya. Shetani mwenyewe anaona huyu mwenyewe, huyu bwana ibidi awe pepo na yeye. Wangapi wameelewa? Utaishi kizembe tena? Wangapi wanasema siishi kizembe tena? Unajua lile pepo alipo mbali Alafu unajua hata sasa tulipokuwa tunaomba hapa kwa jina la Yesu kuna vipepo vinafanya nini? Vinatoka. Ulishaweonaga hauna amani? Halafu baada ya maombi amani ikaingia. Kilichotoka ni nini? Lile pepo likienda linakaa mbali. Linakaa linakuangalia. Sasa amani kukosa amani ni kapepo kamoja. Yakija 8. Yakija 8, watu wengi wanatembea na mapepo kuanzia 8. Kwa sababu ya nini? Lilitoka moja, hawakulinda nyumba yao, yakaja mapepo mengine. Shuhuda wa kwanza ni mimi nayekufanyia huduma. Unamwombea mtu wiki hii, kesho kutwa unapokuja kumuombea mapepo yako nga. Yesu akubariki sana. Amen. Amen. Unaweza ukasimama sasa kwa miguu yako.